Older persons in
Na mtazamaji, tukiachana hayo, ofisi ya mke wa naibu rais Pastor Dorcas Gachagua kwa pamoja na viongozi wa kanisa kutoka kaunti ya Bomet wameanzisha mradi wa kuwanasua vijana ambao wamejiingiza katika utumizi wa madawa ya kulevya. Wakizungumza walipofanya ziara katika kaunti ya Bomet, viongozi hao wa kanisa walieleza kwamba wanaendeleza mradi huo kote nchini na kwamba lengo lao ni kueneza ujumbe dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya pamoja na kuwarekebisha wale ambao wameshindwa kujiondoa katika utumizi wa dawa hizo. Viongozi hao wameghadhabishwa na namna vijana mjini Bomet wamejiingiza katika tabia hiyo, huku wakielezea kwamba ipo haja ya kuwanasua na kuokoa vizazi vijavyo.
Hii project imeanza leo hadi itamalizika lini? Itamalizika na njia kama hii, itamalizika kwa kitu tunaita na Kiingereza mitigation ama prevention part of it.
Mihadarati yeyote ni kitu yenye inaharibu watoto wetu na watu wetu na jamii mzima, na tunakemea, tunasema tuachane naye, na tunataka tuwaite viongozi, tunaita hata wazazi kwamba wale ambao wanafanya hiyo kazi wafikiwe, waongeleshwe, waachane nayo. Wenye wanapika pombe waachane nayo, watafute kazi zingine, biashara zingine.
Na jamii katika eneo la magharibi mwa nchi imehimizwa kuingilia kati na kudhibiti